Uchawi wa kupandisha pepo, kutoa kafara na kuomba wafu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11. Huu ni uchawi ambao umeandikwa pale. Na kwa nini Mungu apendangi mtu ambaye anapandisha pepo? Kwa sababu jambo la kwanza tunafaa tujue kupandisha pepo ni kufanya nini. Kupandisha pepo ni pale ambapo utayatoa mapepo kwenye lango la kuzimu ama kwenye shimo la kuzimu, unawafuta, unawaingiza aidha ndani yako ndio waongee wakiwa ndani yako, ama unayaweka ndani ya mtu ambaye labda unamuombea kama wewe ni mchungaji, yanaanza kuongea ndani ya yule mtu na wewe mwenyewe unayasikiliza. Huko ndio kupandisha pepo. Ile neno kupandisha ndio unafaa uielewe, kwa sababu kupandisha ina maana kwamba yametolewa chini katika shimo la kuzimu na ukayapandisha yakaingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Mungu huwa hapendi mtu akipandisha pepo? Jambo la kwanza ni kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na wakati ule ambapo umempandisha pepo akakaa ndani ya mwili wako, inamaanisha kwamba ule mwili ambapo pale ambapo Roho Mtakatifu alifaa kukaa katika mwili wako, inakuanga sasa umepea nafasi mashetani yaishi pale. Ndio sababu Mungu huwa hapendi. Lakini pia namba 2 ni kwamba kwa nini Mungu hapendi mtu ambaye anapandisha pepo? Ni kwa sababu ukipandisha pepo litaingia ndani ya mtu na litaanza kuongea ndani ya mtu. Sasa ile kazi ya Roho Mtakatifu ya kuongea ndani ya mtu, kumpea mtu maelekezo, hiyo kazi utakuwa umempea shetani, ama utakuwa umepea shetani ndio aifanye. Ndio sababu Mungu hapendi. Lakini pia kitu kingine, kwa nini Mungu hapendi mtu ambaye anapandisha pepo? Utasoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza, mlango wa 9 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya kila pepo wote na kuwaponya maradhi. Tayari kila mtu ambaye ameokoka amepewa nguvu na mamlaka juu ya kila pepo. Sasa wakati ule ambapo unapandisha pepo aingie ndani yako ama aingie ndani ya mtu ambaye unamuombea, kile ambacho kinatokea ni kwamba unampea yule pepo mamlaka na nguvu juu yako. Akuwa anazungumza ndani yako, akuwa anafanya ile kazi ya Roho Mtakatifu, na hapo ndio sasa huyo pepo ambaye umempandisha atakutawala. Badala ya Roho Mtakatifu akutawale, atakutawala. Kwa hivyo mamlaka sasa hayatakuwa kwako tena, na Mungu hatakuwa na mamlaka na wewe tena, lakini pepo ndio atakuwa na mamlaka kwako tena, kwa sababu pepo ndio atakuwa anazungumza ndani yako na ndiye atakuwa anakaa mahali pale ambapo Roho Mtakatifu alifaa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia cha tatu, kwa nini Mungu huwa hapendi mtu akipandisha pepo? Utasoma kwenye kitabu cha Yohana kile ule mlango wa 8 na mstari wa 44. Maandiko yanasema hivi, shetani ni baba wa uongo. Kwa hivyo ukipandisha pepo liingie ndani ya mtu, lianze kuzungumza, ujue kwamba ni bila shaka hiyo pepo itakudanganya. Maana hakuna wakati pepo amewahi kusema uongo. Labda kuna mtu ataniuliza, mbona Yesu amewahi kuuliza mapepo yaliyokuwa ndani ya kijana fulani ambaye alikuwa anaishi katika ule mji wa Gerasa? Akayauliza yale mapepo, mnaitwa nani? Yale mapepo yakasema tunaitwa jeshi. Kuna mtu ataniuliza hiyo swali, mbona Yesu amewahi kuuliza mapepo yaliyokuwa ndani ya mtu? Jambo la kwanza, Yesu aliuliza yale mapepo kwa sababu yale mapepo tayari kuna ujumbe ambao Yesu alitaka ujulikane na watu, na ujue kwamba Yesu ni Mungu, na Yesu akiwa Mungu anaweza akatumia shetani kama mtumishi. Hilo ni la kwanza. Na la pili ni kwamba Yesu alikuwa na ujumbe sahihi kuhusiana na pepo ambao lilikuwa limemiliki yule kijana. Si eti kwamba alikuwa anauliza akiwa anategemea majibu kutoka kwa yule pepo. Si eti kwamba aliuliza akiwa ajui majibu ambayo yule pepo atamwambia. Yesu alikuwa tayari anajua majibu ya kile ambacho yule pepo atapeana jibu.
Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 na mstari wa 19 utakuja kuona kwamba Yakobo alipokuwa na wabariki watoto wake alifika kwa Gadi, mtoto mmoja ambaye anaitwa Gadi, akamwambia Gadi, jeshi litakusonga, lakini mwisho wa siku utawasonga mpaka kisingino. Sasa huyu kijana ambaye alikuwa anaishi kwa Wagerasa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wa kabila ya Gadi. Walipoenda kwenye nchi ya ahadi wakaenda kukaa kwa Wagerasa. Walipokuwa pale, kumbe huyu kijana ndiye alimilikiwa na ile jeshi, yale mapepo ambayo Yakobo alikuwa ameyaona, alikuwa ameyatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa amekumbuka yale maneno ambayo Yakobo alikuwa ameyasema. Alikuwa anajua kiukweli huyu ndio yule pepo ambayo Yakobo alikuwa anasema ile jeshi. Ndio maana Yesu akuuliza yale mapepo akiwa eti kwamba ana majibu. Alikuwa na majibu. Alikuwa anajua ya kwamba pepo ambao limemiliki huyu kijana ni jeshi, ama majina yake ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utaongelesha pepo, lakini usitegemee majibu yake. Ukimuongelesha pepo tayari ukuo umeongeleshwa na Roho Mtakatifu, tayari Roho Mtakatifu amekupea majibu, maana hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kama ikitokea kwamba utakuwa unaulizanga mapepo ukiwa tayari wewe mwenyewe hauna jibu ambao umepewa na Roho Mtakatifu, ujue tayari hapo sasa utakuwa unafanya kazi ya kupandisha pepo, utakuwa unafanya uchawi wa kupandisha pepo, hata kama wewe ni mchungaji. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo uchawi wa kupandisha pepo uko hata kanisani leo hii. Unaona mchungaji ni huyu anaanza kuuliza mapepo, mmetokea wapi? Mnaitwa nani? Na si eti kwamba yeye mwenyewe anajua, mchungaji ajui, anataka ajue kupitia kwa yale mapepo. Hapo sasa ni uchawi wa kupandisha pepo na ni makosa. Sijui kama naeleweka. Na ndio sababu unaona kwamba watumishi wengi wa Mungu wamehusika katika kuua watu pasipo kujua. Maana yule pepo ukimuuliza ni nani, unaitwa nani, watasema jina ya shangazi fulani ambaye ni shangazi yako ama rafiki yako ama babako ama mamako, na pale mchungaji ataanza kukemea, ataanza kuua yule mtu ambaye amesemwa na yule pepo, bila kujua kwamba huyu pepo labda huyu pepo amedanganya, amepeana jina ambao sio sahihi, ndio muombee yule mtu afe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 13 na mstari wa 19, maandiko yasema ya kwamba mnaua watu wasiostahili kufa na kuhifadhi roho za watu ambao ndio walifaa kufa. Kuna watu ambao wamekufa leo hii lakini hawakustahili kufa. Ni vile tu pepo alipandishwa, mchungaji akiwa anaombea mtu alipandisha pepo, likaongea likasema fulani ndiye anawaroganga. Kumbe sio yeye, pepo amefanya tu kudanganya. Ni vile tu huyu mchungaji hajajua kwamba amefanya uchawi wa kupandisha pepo ambao ni uchawi umekatazwa kwenye kitabu cha Deuteronomy 18:10. Sijui kama naeleweka. Haufai kumpa pepo nafasi akufunulie chochote. Ndio maana kati ya majaribu yote ambayo Yesu alijaribiwa, shetani alikuwa sahihi. Yale majaribu ambayo Yesu alikuwa anajaribiwa, anaambiwa kwamba ngeuza mawe haya yawe mkate. Ni kweli wana wa Mungu wanaweza kugeuza mawe yakawa mkate, lakini shida, ufunuo unatokea kwa nani? Unatokea kwa shetani. Vile shetani alimwambia Yesu ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe, malaika watukudaka. Ni kweli malaika wapo wa kudaka, lakini shida ule ufunuo wa kwamba ujitupe unatokea kwa nani? Unatokea kwa shetani. Wakati ule shetani anamwambia Yesu ya kwamba nitakupa hivi vyote. Ni kweli shetani alikuwa amemiliki vyote, maana alikuwa amemnyang'anya Adamu na Hawa. Lakini shida yule atakayempa ni nani? Ni shetani. Kwa hivyo ufunuo wote ambao utaupata bora tu umetoka kwa shetani, haufai kuufanyia kazi, hata kama ni usahihi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali 16:25, maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Shetani kila wakati ukimsikiliza atakuwa na kuelekeza kwenye kuiba, kuharibu na kuua. Sijui kama nakuelewa. Sijui kama unanielewa. Hata kama atakuwa anatumia ufunuo sahihi. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 16:17 ya kwamba kwa jina la Yesu mtatoa pepo. Lakini pia Mathayo 10 mstari wa 8 anasema pozeni wagonjwa, takaseni wakoma, fufueni wafu, pozeni toeni pepo. Mmepewa bure, peaneni bure. Pepo anafaa tu ang'olewe, atolewe ndani ya mtu. Lakini pia Yohana 4:7 inasema ya kwamba mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Pepo unafaa usimuongeleshe, lakini mung'oe ndani ya mtu, maana ndani ya mwili wa mtu sio sehemu ya pepo kukaa.